Hello guys, mambo vipi? It is another day, wonderful day. Tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana TZ Fashion ni kazi yetu ya kuupload video za mishono mizuri kila siku. Kwa hiyo mpendwa wangu, karibuni sana, na siku ya leo nina swali kwenu. Je, ulishawahi kutathmini kwamba umealikwa, unajua mitoko ya kualikwa? Kama jibu ni hapana, basi sehemu hii ipo kwa ajili yako. Siku ya leo tutapata mishono mizuri ya kualikwa. Umealikwa mchana, umealikwa usiku, katika dina, katika pati yoyote. Hujui utaweza kuvaa nguo ya aina gani au muonekano wako utakuwaje, basi nafasi hii ipo hapa. Tutaweza kujionea mishono mizuri kabisa ya kualikwa. Umealikwa, unatakiwa kualikika. Kwa hiyo kama unatakiwa kualikika, mpendwa wangu, inabidi ujue mavazi mazuri ya kuvaa katika sehemu yako hiyo ambayo unayoenda. Kwanza kabisa nina swali. Kabla hauja umeshaalikwa mpendwa wangu, then unataka kutafuta nguo. Kitu cha kwanza unatakiwa kujua sehemu unayoalikwa inaenda na muonekano gani. Kama ni ya usiku, basi chagua nguo nzuri ya usiku ambayo nguo hiyo itakufanya unakuwa na muonekano mzuri. Na kama ni mchana, basi tafuta nguo ya mchana ambayo itakufanya utakuwa na muonekano mzuri. Kama maulidi, unaweza ukavaa aina hiyo ya nguo na ukawa umependeza sana. Kama ni vazi lolote la party, after party, ama umealikwa katika party yoyote ile, iwe ni birthday, iwe ni baby shower, bridal shower, party yoyote ile, white party, black party, unatakiwa kuvaa na kupendeza katika mtoko wako. Kama hawajakupa dress code ya sehemu husika, basi vaa kupendeza. Kama watakuwa wamekupa dress code ya sehemu husika, kama let's say wamekupa black na gold, unatakiwa kuvaa black and gold nzuri ya kupendeza. Kama watakuwa wamekupa green, basi choose that hiyo nguo kuwa the best kwako, ni nzuri na ina muonekano mzuri. Kama watakuwa wamekupa pink au peach, basi pendelea kuvaa nguo ya aina hiyo hapo ili tu uwe na muonekano mzuri. Kama ni green na brown, basi unaweza ukachagua rangi nzuri ya kupendeza. Lakini siku hizi watu wengi huwa wanapenda sana red. Red kwa sababu zinakuwa zina muonekano mzuri sana. Kwa hiyo kama ni red, pendelea kuvaa hiyo, then weka socks katika mikono. Hiyo tu kuleta ubunifu katika mavazi yako mpendwa. Sio kila siku mpendwa wangu umealikwa umevaa tu nguo ya kawaida tu muonekano wako. Unatakiwa kuchange na muonekano wako. Umealikwa, vaa nguo nzuri ya kupendeza. Chagua muonekano mzuri, tafuta designer, huwezi kujidesignia, tafuta designer mzuri akudesignie nguo yako uweze kupendeza. Aina hizi za mavazi nilizoziweka hapa ni mavazi ya kualikwa. Yaani unaweza ukaalikwa ukachoose nguo moja nzuri, matata, kali, classic, ukavaa. Ukafika katika sehemu ulioalikwa ni ukumbi, kila mtu akakushangaa, sema jamani, huyu dada amependeza sana. Yaani unakuwa na looking so nice one. Na mavazi ambayo nimeweka hapa yote ni mavazi ya kualikwa. Umepata mwaliko hata wa mchana, unaenda kula lunch, unaweza ukavaa tu kagauni hako hapo kazuri. Kama unapenda nguo ndefu, vaa batiki yako hiyo hapo. 45,000 hizo zinauzwa mpaka 85,000. Sio bei, si ndio? Ehe, kwa hiyo mpendo wangu sio bei ya hivyo. Mwanamke unatakiwa kupendeza, mwanamke unatakiwa kuvaa na ukapendeza na yaani mtu akikuangalia useme yes, hapa huyu mtu kweli mwanamke amependeza. Kwa hiyo utakapokuwa unavaa mavazi yako, angalia batiki hiyo 45,000 mpaka 85,000 ni bei tu ya kawaida ya Kitanzania. Tunatoa mamilioni ya pesa. Kwa hiyo natumaini kwamba hiyo vazi ni nzuri sana. Lakini pia kuna hizi night dress jamani. Tusilale na madera jamani.
Hatuendi kusutana kwenye usingizi, si ndio? Ehe, hatuendi kusutana kwenye usingizi, kwa hiyo tunavaa vitu vizuri vya kupendeza. Tunavaa kama hiyo ya aina ya nguo ya night dress nzuri, unapendeza sana. Mwanamke unatakiwa kujijali, unatakiwa kupendeza. Batiki hizo hapo zimetoka, nimeweka batiki nyingi sana hapa ndani ya TZ. Kama ni mara yako ya kwanza, rudi nyuma tu. Kuna video ambayo nimeweka ya batiki, ambayo nimeielezea batiki mwanzo mwisho. Nimeelezea jinsi ya kuivaa batiki na kuivaa tena ukapendeza. Chui chui, this is the best jamani. Yaani chui chui sasa hivi mpendwa wangu inaanza kutufokea. Maana inakuja kwa kasi. Nikifika huko kwenda kutafuta mishono, aisee, nakutana na chui chui ni nyingi. Aisee, mpaka nachanganyikiwa. Haya, twende katika vazi hilo hapo. Huyu jamani ni kipepeo au tunamuita butterfly. Unaona jinsi butterfly alivyoweza kudesigniwa? Nilishawahi kuzungumza kuhusiana na swala zima la butterfly. Yaani na butterfly kweli amekuja. Yaani butterfly amevaliwa na akavalika kama huyo hapo. Hebu niambie, umealikwa alafu unavaa kama nguo hiyo hapo ya butterfly. Hebu niambie, unatokelezeaje? Butterfly jamani sasa hivi amerudi. Tena amerudi kwa kishindo, amerudi kwa kasi ya 4G. Najua eh? Kwa hiyo tutarajie kuona mishono mingi ya butterfly, mishono mingi ya kipepeo kikiwa kinapepea hivi katika nguo zetu. Kwa hiyo tusubirie hiko kitu, tukae tu na mkao wa kula, tusiwe na haraka, mambo mazuri ya butterfly yanakuja. Kwa hiyo hii nimekupa tu kionjo kidogo cha mishono ya butterfly. Lakini sasa nitaleta konki ya butterfly nzuri ambayo iko mpaka nyuma huku. Sio mbele tu, mpaka nyuma huku unaona butterfly anapepea. Kwa hiyo kaeni tu mkao wa kula, iko ni kionjo cha butterfly. Na hizo ni nguo za wedding jamani. Wedding hapo imekaa imetulia. Yeah? Unaona wedding ilivyokuwa imetulia eh? Ukipasua chini hapo inakuwaje? Wow, so amazing jamani. Yaani hizi nguo ni very classic. Jamani nguo ni tamu. Ni tamu mpaka ni tamu tena. Kama zingekuwa zinahitaji kulika ningekuwa kwanza kuzitafuna. Lakini nguo zinahitaji tuvae. Na sisi ndio wavaaji, hakuna mwingine. Kama uko ndani ya TZ jamani, hapa ndio mahali pake. Haya mpendwa wangu, naomba niandikie comment hapo chini, niambie mshono gani umeupenda zaidi. Nimeweka mishono mingi sana ya kualikwa. Umepata mwaliko, umevaa aina gani ya mshono? Niambie hapo kwenye comment mshono gani umekukosha zaidi kuliko mwenzie. Niandikie kwenye comment hapo basi na mimi, ama kama haija kufurahisha tupa kwenye dustbin. Niandikie kwenye comment hapo mshono gani unaotaka. Sina la ziada, bye bye.